Miwili juu, endelea kuliadhimisha tu jina lake Bwana. Karabakosi atarabakosi derebosa roboshakatarabakosi atarabosa. Paza sauti yako kwa Bwana, liinue jina lake mahali hapa. Raboseketerebosi amakataribosa roboshana yerebosenderebo shananana nanana shananana esheterebo seketerebo shekerebosi atarabobobosi.
Lake. Oh, your rain. Ah. Let it fall on me. We are in your presence. Let it rain. Cause your rain to fall. Rapose keterebakosi adarabose. Shekerebose terebose atarababako. Ikaramasha andarabose derebose.
Nyosha mikono yako miwili juu. Haleluya. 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 Inua mikono yako miwili juu. Haleluya. Woo! Haleluya. Kila mtu aimbe. Haleluya. Kila mtu aimbe. Haleluya. Oh! Rakamashataraba. Haleluya. Yesu unaweza. Wewe ni Mungu mkuu. Haleluya. Oh! Rakamashataraba. Haleluya. Haleluya. Fumba macho yako. Nyosha mikono yako miwili juu. Haleluya. Oh! Rakamashataraba. Haleluya. Yuko hapa Yehova Rafaka. Haleluya. Haleluya. Wakati vyombo vimenyamaza kimya, kila mmoja atanyosha mikono yake miwili juu. Yeye anastahili sifa, yeye anastahili ibada. Ni Mungu mkuu, anaitwa Yehova Rafaka. Yuko mahali hapa katika asubuhi ya leo kwa ajili ya kuachilia uwezo wake na nguvu zake, kwa ajili ya kutenda miujiza, kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kufungua aliyefungwa, kwa ajili ya kutoa mapepo. Nasema yuko mahali hapa, anaitwa Yehova Rafa. Yeye ni Mungu atuponyaye. Nasema Mungu atuponyaye, anarejesha afya zetu, anarekebisha, anafanya matengenezo. Yuko mahali hapa katika asubuhi ya leo. Kama utafungua moyo wako na kusema, Yehova Rafaka, uniguse katika asubuhi ya leo, utapokea uponyaji, utafunguliwa, utapokea muujiza. Nasema yuko mahali hapa, yeye ni Mungu Roho Mtakatifu, yuko mahali hapa.
Rakantariaba kuriabo. Rekenterebo. Rekenterebo. Rakantariaba. Rekenterebo.
Kataria rabakosanda.
Rakantariaba.
Hebu kwa dakika moja,
Kerandoriabo.
For 1 minute,
hebu mwadhimishe Mungu kutoka ndani ya moyo wako.
Rakantariaba. Rondariama kuriabo.
talk to God right now.
Mpe nafasi yake kwenye maisha yako.
Rakantariaba.
Place
Mpe nafasi yake kwenye moyo wako.
Rendoriabo.
Give him your place in your heart.
Rakantariaba.
Usisahau kumshukuru.
Rendoriama.
Don't forget to thank him.
Randoriabo.
Usisahau kutubia
Don't forget to repent
Rendoriabo.
maneno uliyoyanena
what you have spoken
Rendoriabo.
yaliyo kinyume na kweli ya Biblia.
Rendoriabo.
against
Randoriabo.
Wewe tubia ili yeye
just repent
Rekantariaba.
atende, ili umnyang'anye
so as he can
Randoriaba.
nguvu shetani,
so that devil power
Yakantariaba.
umpe uweza Mungu akuhudumia.
Rendoriaba kuriabo.
God power to
Asubuhi ya leo ni asubuhi yako,
Randoriabo.
It is your morning.
ni asubuhi ya uponyaji,
Randoriabo.
It's a morning of healing.
ni asubuhi ya baraka,
Rakantariaba.
It's a blessing morning.
ni asubuhi ya kuguswa na nguvu ya Mungu.
Rendoriabasika.
Touched by the power of God.
Rondori.
We give you praise and honor, oh Lord Jesus.
Tunakupa sifa na heshima Bwana Yesu.
We give you praise and honor, oh Lord Jesus.
Sifa na heshima Bwana Yesu.
Thank you for everything you have done in our lives.
Asante kwa kila kitu ulichofanya katika maisha yetu.
And this morning, we repent of any word that has slipped out of our mouths that gives the devil a legal ground to torment us.
Asubuhi ya leo tunatubia kila neno ambalo limetoka katika kinywa chetu linalompa adui uhalali kututesa.
Forgive us, Lord.
Baba, tusamehe, tunayatubia yote kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
We repent of them all in the name of Jesus, the Son of the living God. Rikataria rabakusinda.
Zeketere.
Raise your two hands up high and tell God to minister unto you this morning.
Inua mikono yako miwili juu kabisa, mwambie Bwana akuhudumie asubuhi ya leo.
Hata wewe unayenisikiliza kwenye Radio Uzima, hata wewe unayenisikiliza kupitia mitandao ya jamii, nyosha mikono yako miwili juu hapo ulipo, mwambie Mungu, sema na mimi, ponya maisha yangu, ponya maisha yangu, ponya fikra zangu, ponya utu wangu wa ndani, ponya uchumi wangu, ponya familia yangu, ponya maisha yangu, kwa maana wewe ni Mungu niponyaye.
Listen to Radio Uzima, through social media. Raise your hands to the air. Tell God, speak to me. Heal my life. Heal my life. Heal my mind. Heal my inner man. Heal my finance. Heal my family. Heal my life. You are God who heals me.
Asubuhi ya leo ninakuabudu, asubuhi ya leo nakutukuza.
This morning I worship you. This morning I glorify you.
I hallow your name, your name that is above other names.
Ninatukuza jina lako. Jina lako liko juu ya majina yote.
You are the healing God.
Wewe ni Mungu uponyaye.
I hallow your name.
Oh, natukuza jina lako.
You are the healer.
Wewe ni mponyaji.
You healed in the past. You are healing today.
Uliponya. Unaponya na leo.
You are the same yesterday, today, and forevermore.
Wewe ni yule yule jana na leo na hata milele.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you for the healings.
Asante kwa uponyaji.
Thank you for the healings.
Asante kwa uponyaji.
Thank you for the healings.
Asante kwa uponyaji.
In the name of Jesus,
Kwa jina la Yesu.
speak to us all.
Sema nasi sote Bwana.
Minister unto us all.
Tuhudumie wote Bwana.
And leave none of us untouched.
Usiache yeyote bila kumgusa.
May your mercies be upon us and upon our children, even to our 100th generation.
Hata rehema zako ziwe juu yetu na juu ya wana wetu hata mpaka kizazi cha 100.
In Jesus' name.
Ni katika jina la Yesu.
Mungu awabariki. Praise and worship.
May God bless you, praise and worship team.
You did a good.
Fanya kazi nzuri.
Msiende mbali, because I will ask you to sing the song, You Send Your Word.
Nitaomba mje muimbe tena nyimbo ulituma neno lako baadaye.
You send your word and you heal us.
Unalituma neno lako nalo linatuponya na maangamizo yetu.
My message this morning
Ujumbe wangu asubuhi ya leo,
is his name is Jehovah Ropheka.
jina lake ni Jehova Ropheka.
His name is Jehovah Ropheka.
Jina lake ni Jehova Ropheka.
We are used to the name Jehovah Rapha,
Tumelizoea neno Jehova Rafa,
but Jehovah Ropheka
lakini Yehova Ropheka
has got an extended meaning.
lina maana iliyoenda mbali zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
His name is Jehovah Ropheka.
Jina lake ni Jehova Ropheka.
That's what I will be speaking this morning.
Ndio nitakachokuwa nikiongelea asubuhi ya leo.
And because I want to be brief, I will go fast.
Kwa sababu nataka niende kwa ufupi sana, nitakwenda haraka.
But I would like you to listen with a keen mind.
Nitataka unisikilize kwa makini ukiwa na akili iliyo hai.
Receive with your heart.
Uipokee na moyo wako.
Because what I will be speaking are spiritually discerned.
Nitakachokuwa nasema ni yanapambanuliwa na roho peke yake.
They are spiritually discerned, those which I'll be speaking to you this morning.
Nitakayosema asubuhi ya leo yanapambanuliwa na roho peke yake.
Roho yako ndio itakayoelewa. Wakati mwingine akili inaweza ikawa inahangaika kuchakata ulichokisikia, lakini wewe pokea kwa roho.
Your spirit will discern. Your mind can be everywhere to process what you have heard. Just receive by your spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bado hatujaja na somo
We don't have to come in the message.
sehemu ya pili ya ujumbe wa jina la jina lipitalo majina yote, ujumbe ule niliokuwa nazungumza juu ya jina lake.
But you do with the message, the name above all other names. When I was talking about his name.
Lakini leo sio kwamba ni sehemu ya pili ya huo ujumbe.
It's not a second part of that message.
Leo ni ujumbe unaojitegemea unaosema his name is Jehovah Ropheka.
It's a newly message. Kwamba jina lake anaitwa Jehova Ropheka.
Yaani hivyo unavyoandika, anza na vidoti doti, alafu weka semicolon.
Start with dots. Then put a semicolon.
Jina lake ni Jehova Ropheka.
His name is Jehovah Ropheka.
Tukishafika mwisho utaelewa.
When you come to an end, you understand.
Lakini tunamaanisha nini?
What do we mean?
Andiko letu kuu ni Kutoka 15 mstari wa 26.
Our Exodus 15, verse 26.
Hilo ndilo andiko kuu.
It's going to be our basic scripture.
Na nataka ukaelewe hilo neno tunalolijua ya kwamba ni Mungu atuponyaye, ni Mungu anayeponya miili yetu,
I want you to understand the word name that we know. He is the Lord that heals us. He's the God who heals our bodies.
kwa sababu yeye ndiye aliyeitengeneza.
He is the one who made them.
Anaweza kuweka spare, anaweza kuweka kipuri cha miili yetu.
He is able to make the spares. He is able to replace the spares in our bodies.
Hapo ndipo linapokuja jina Ropheka, Mungu anayekarabati miili yetu.
The name comes Ropheka. The Lord who amends our bodies.
Yeye anakarabati miili yetu.
He repairs our body.
Kuna wakati baadhi ya viungo vyetu vinachoka.
Sometimes our members are tired.
Kama watu walio na magari wanaelewa, kuna wakati chombo fulani kwenye gari yako kinachoka.
Don't having the cars understand. There are times a part tends to weary.
Mechanic anakuambia unapaswa kureplace na kingine,
The mechanic tells you you're supposed to replace another part.
na wakati mwingine anakuambia hicho unachotaka kuchukua cha rahisi, hicho ni fake, chukua original kilichotengenezwa na mtengenezaji wa gari hilo.
Sometimes it tells you what you want to take of low price, it is a fake one. Go for the original one. Made by the one who made this car.
Maana hapa katikati huwa kuna vishoka wanaotengeneza vinavyofanania, lakini ili gari lako liwe salama, pata kipuri ambacho ni genuine,
In the media, this other media, who make the one, the replica. For your car to be safe, get the genuine spare parts.
na maana yake umekipata kutoka kwa mtengenezaji.
Get it from the one who made it.
Yule aliyetengeneza lile gari ametengeneza pia vipuri vya kurejesha wakati hicho kifaa kitachoka.
The one who made the car has made the spare parts to restore when it has gone weary.
Hapo unakuwa unalirejesha gari lako kwenye hali ya kufanya kazi kama lilivyokuwa jipya.
You'll be repairing your car to work like how it was new.
Sasa inavyokuja kwenye mwili wako, Mungu anafanya wakati akiwa na ile tabia yake na ile sifa yake ya kwamba yeye ndiye aliyetutengeneza.
When it comes to your body, God does when it has that character and the quality. He is the one who made it.
Sasa anarejesha kitu ambacho kimechoka, anafanya ukarabati, anatupa kifaa kipya.
He's restoring the weary member. He is repairing, giving us a new spare.
Na hii inafanyika kwa imani,
This is done by faith.
kwa sababu unaweza kabisa ukaponywa, lakini kitu cha ziada ni figo yako kuondolewa iliyoharibika ikawekwa mpya.
Because you can be healed, but an extra thing your kidney to be taken out And to put a new one.
Inawezekana katika kuamini nguvu ya Mungu.
Maybe believing the power of God.
Unaweza ukawa na moyo wenye shida, lakini ukamwamini Mungu kupewa moyo mpya, ukafanye kazi kama ulivyokuwa kijana.
You can have a heart believing God, be given a new heart, to work Like how you were in a youth.
Unaweza ukapewa kiungo chochote kipya, kwa maana Mungu wetu ni Yehova Ropheka.
You can get a new member because our God, He is Jehovah Ropheka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
And this morning I will not be addressing to you
Na asubuhi ya leo sitakuwa naongea moja kwa moja na wewe.
Healing as something that comes to you.
Uponyaji ni kitu kinakuja kwako.
I will be speaking to you healing that comes as a person.
Nitakuwa nasema na wewe Uponyaji ambao unakuja kwako kama mtu.
Healing that comes.
Uponyaji ambao unakuja.
Unatamka maneno vizuri.
Okay.
Naomba utamke neno kwa neno ili kila mtu akusikie.
Okay.
Kuna wakati unatamka maneno haraka haraka kwa namna ambayo mtu hatasikia.
Amen.
I will be speaking to you
Nitakuwa nasema na wewe
about a person
kumhusu mtu Ambaye yeye ni uponyaji.
who is healing. I will not be speaking about something you receive from God.
Sitaongelea kitu ambacho unakipokea
I will be speaking about a person who is a healing.
bali ni mtu Ambaye yeye mwenyewe ni uponyaji.
And when he comes, he heals even your emotions.
Na anapokuja mtu huyo, Anaponya hata hisia zako.
He heals even your family.
Anaponya na familia yako.
Do you know he heals even nations?
Unajua anaponya hadi mataifa.
He heals even families.
Anaponya hadi familia.
His name is Jehovah Ropheka.
Jina lake ni Yehova Ropheka.
He is a person.
Yeye ni mtu.
He is a person.
Yeye ni mtu.
He comes to heal you.
Anakuja ili aponye.
And he introduced his name.
Ametambulisha jina lake.
I am the Lord God, your healer.
Mimi ni Bwana Mungu mponyaji wako.
I am the Lord God, your healer.
Mimi ni Bwana Mungu mponyaji wako.
In that day we were learning about the name.
Siku tulikuwa tunajifunza kuhusu jina,
The day we were learning about the name,
siku tunajifunza kulihusu jina, tulisema kwamba jina linaonyesha cheo cha mtu Au mamlaka aliyonayo.
we said the name connotes rank or authority. The name connotes character.
Linaonyesha tabia ya mtu.
The name will also mean reputation.
Pia jina litaelezea yule mtu anafahamikaje.
But also a name represents the really person.
Lakini pia jina Linawakilisha mtu mwenyewe halisi.
So when you speak about the name of God, you may be speaking about his character.
Unapoongelea kuhusu jina Labda unaongelea kuhusu tabia yake
You may be speaking about his authority.
Au mamlaka aliyonayo
You may be speaking about his attributes.
Au tabia zake alizonazo,
But you may also be speaking about himself.
Au unaweza kuwa unamuongelea yeye mwenyewe katika uhalisia wake.
When we say we are given no other name,
Tunaposema kama tumepewa hatujapewa jina jingine,
hicho ndicho nachotaka. Huo unazungumza maneno na yanyosha, yaani mtu mwingine asiyejua kusikiliza hata kusikia. Tamka neno moja moja. Kwa nini unaunganisha tarara kama cherehani? Sema neno moja moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
When we say we have been given no other name
Tukisema hatujapewa jina jingine
but the name of Jesus, we are speaking about the person of Jesus Christ.
bali jina la Yesu, Tunamuongelea mtu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are speaking about the person Jesus Christ.
Tunamuongelea mtu Yesu Kristo.
Now that's what I'll be speaking.
Ndio nitachokuwa nakiongelea.
And I will be taking this principle from the narration of the journey of the Israelites
Nitapeleka hizi kutoka katika mwelekeo wa safari ya wana wa Israel
from Egypt to Canaan.
walipotoka Misri kuelekea Kanaani.
You all know that there was a day
Tunajua kwamba ilikuwepo siku
in their journey to Canaan, they reached a place which is called Pi Hahiroth.
kwenye safari yao kwenda Kanaani, walifika mahali panaitwa Pi-hahiroth.
At that place, it was near by the Red Sea.
Mahali pale ilikuwa ni karibu na bahari ya Shamu.
But that place geographically,
Sehemu ile kijiografia,
on your left, you couldn't go anywhere.
upande wako wa kushoto usingeweza kwenda, na upande wa kulia
And on your right, you couldn't go anywhere.
hapakuwa na sehemu ya kwenda.
And it was a place ordained by God.
Palikuwa ni sehemu palipowekwa na Mungu.
Because Moses was told by God,
Maana Musa aliambiwa na Mungu,
make sure these people are there.
hakikisha watu hawa wako pale,
Make your camp there.
wekeni kambi yenu hapo.
And when they had reached that place, behold, they see the Egyptians coming.
Na walipofika mahali pale, tazama, wakaona Wamisri wanakuja,
Coming with their armor,
wanakuja na silaha zao,
with their seasoned soldiers.
wakiwa na wanajeshi wao wa vita.
They came in full power,
Walikuja na nguvu kamili,
full regalia,
wakiwa na shauku kamili,
with the intent of killing them or taking them back to Egypt.
wakiwa na kusudi la kuwaua au kuwapeleka tena wakae watumwa kule Misri.
When Israelites saw these soldiers, they were afraid.
Waisraeli walivyowaona wanajeshi hawa, waliogopa, waliogopa sana,
They were so afraid. They started crying.
wakaanza kulia.
And the Bible says they cried unto God.
Biblia inasema walimlilia Mungu.
But I doubted if they were crying unto God.
Nilipata shaka kama ni kweli wanamlilia Mungu,
Because after crying to God,
maana baada ya kumlilia Mungu
they started murmuring against Moses.
wakaanza kumnung'unikia Musa.
We told you,
Tumekuambia
don't take us out of Egypt.
usitutoe Misri.
Now see, we are dying in this wilderness.
Sasa angalia, tunakufa huku jangwani,
No one will bury us.
hakuna wa kutuzika, hata wana wetu
Even our children will die this merciless death.
watakufa kifo ambacho hakina huruma.
This is your problem.
Hii ni shida yako, hili ni kosa lako Musa.
This is your mistake. Moses, you are a fool.
Yes.
Moses, you are a fool.
Wewe Musa ni mjinga.
They spoke so many words.
Waliongea maneno mengi,
But Moses, full of the Spirit,
lakini Musa hali amejawa Roho aliwaambia,
told them, be not afraid.
wala msiogope.
These Egyptians you see,
Wamisri mnawaona leo,
you shall see them no more.
hamtawaona tena.
Just stand still.
Simameni imara.
You shall see them no more.
Hamtawaona tena.
These Egyptians you have seen today,
Wamisri hawa mwaonao leo, hamtawaona tena.
you shall see them no more. Hallelujah.
Hallelujah.
It is 14, Exodus 14, verse 13. And Moses said unto the people, fear ye not, stand still and see the salvation of the Lord,
Kutoka 14:13, Musa akawaambia watu, msiogope,
which he will shew to you today. For the Egyptians whom you have seen today, ye shall see them again no more.
Simameni, Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Now let us go to the application of these words of Moses.
Twende kwenye utendaji wa maneno haya ya Musa.
There is a report given you.
Kuna taarifa umepewa.
It may be a report of finishing you.
Inaweza ikawa ni taarifa ya kukumaliza,
It may be a report of finishing your career.
au ya kuimaliza taaluma yako,
It may be a report of finishing your life.
au kumaliza maisha yako,
It may be to break your marriage.
au taarifa ya kuvunja ndoa yako, au kuvunja huduma yako,
It may be to break your ministry. Or anything very, very Important in your life.
Au kingine cha muhimu maishani mwako.
But the Bible says, don't see that.
Ila Biblia inasema, Wala usilione hilo,
See the salvation of the Lord.
Bali uone wokovu wa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you read in Second Chronicles chapter 20, verse 17, the Bible says, see the salvation of the Lord
Ukisoma Nyakati wa Pili ile sura ya 20, 17, Biblia inasema, uone wokovu wa Bwana
which is with you.
Ambao uko na wewe.
There is a threat, a terror to finish you.
Kuna tishio, kuna tishio La kukumaliza.
But the word from the living God is saying, fear not.
Neno kutoka kwa Bwana linasema usiogope, Bali uone wokovu.
See salvation. Don't see what is about to happen.
Usione tishio mbele yako, Bali uone wokovu.
See salvation. And those Egyptians you have seen, they have come for their own destruction.
Na Wamisri unaowaona Wamekuja kwa ajili ya uangamivu wao.
Hallelujah.
Haleluya.
The cancer you see from the report of the doctor is come for its own destruction.
Kansa unayoiona kutoka kwa habari ya daktari Imekuja kwa ajili ya uharibifu yake mwenyewe.
The HIV you see from the report of the doctor has come for its own destruction.
Hata ukimwi unaoona kwenye taarifa ya daktari umekuja kwa ajili ya uharibifu wake mwenyewe.
Anything you see as a report from anyone, maybe from your accountant, maybe from your manager, maybe from your wife, or maybe from your husband.
Chochote ukionacho kama taarifa kutoka mtu mwingine, labda kwa mhasibu wako, labda kutoka kwa maneja wako, au kwa mke wako, Au kwa mume wako.
That report has come for the destruction of the works of the devil.
Hiyo taarifa imekuja kwa ajili ya uharibifu Ya kazi za adui, sio kukuharibu wewe, Bali uone wokovu wa Bwana, Uone wokovu wa Bwana.
It is not for your destruction. See the salvation of the Lord. See the salvation of the Lord. And immediately the Israelites ceased crying.
Na hapo hapo wana wa Israeli Wakaacha kulia,
They lifted their eyes unto the Lord.
wakainua macho kwa Bwana.
And Moses inquired of the Lord.
Musa akamuomba Bwana.
And when Moses was inquiring from the Lord, the angel of the Lord, the angel of the Lord.
Alikuwa anamuomba Mungu, malaika wa Bwana, Malaika wa Bwana.
Now mind you, these are not normal angels.
Hawa sio malaika wa kawaida,
And there are not two angels of that kind.
sio malaika wawili Wa aina hii,
It is the angel of the Lord throughout the Bible.
bali ni malaika wa Bwana Kwenye Biblia ni mmoja tu,
It is only one, the one who carries the name of the Lord.
Yule abebaye jina la Bwana ni malaika wa Bwana.
The angel of the Lord Removed from the front of the Israelites and came to their rear side
Alitoa mbele ya wana wa Israeli, alitoka nyuma akaja mbele
and made sure the Egyptians will never catch up the Israelites.
na akahakikisha kwamba wale wa Misri hawatakaa kuwafika Wale wana wa Israeli.
The same angel started fighting against the Egyptians.
Malaika yule yule alianza kupigana Kinyume na wa Misri.
He took off their wheels. He destroyed their chariots.
Alitoa matairi yao, Akaharibu magari yao ya vita.
And even the Egyptians understood the Lord God is fighting against us.
Hata Wamisri wakaelewa kwamba Bwana Mungu anapigana Kinyume nao,
And the sea was open.
Na bahari ikafunguka, Waisraeli wakapita
The Israelites went through as they are walking on dry land.
Kama wanapita katika nchi kavu.
Even the Egyptians followed.
Hata Wamisri wakafuata.
But moments later, the sea came upon them.
Lakini baadaye kidogo ile bahari Ikajifunika, ikawafunika wote, wanajeshi wote na silaha zao zote,
All the soldiers and all their weaponry, which was the most sophisticated in those days, because they were leading the world.
zilikuwa silaha bora nyakati zile, Walikuwa wanaongoza dunia.
It was the strongest army on planet Earth by that time.
Ilikuwa ni jeshi lenye nguvu Duniani kote wakati ule.
And the Bible says the waters swallowed them all.
Biblia inasema maji Yakawameza wote.
Why?
Kwa nini?
The angel of the Lord is working on their side.
Malaika wa Bwana Alifanya kazi upande wao, lakini malaika wa Bwana
But the angel of the Lord is working against their enemy.
Alifanya kazi kinyume na adui zao.
God has not changed.
Mungu hajabadilika,
He is working on your side, but working on against your enemies.
anafanya kazi upande wako, Lakini kinyume na adui zako.
What are your enemies?
Adui zako ni nani?
Distress of your soul.
Ni hali ya uchungu moyoni mwako.
Anything like stress, which is bringing depression, the Lord is working against it.
Kile ambacho kinaumiza, kinacholeta mkandamizo, Bwana anafanya kazi kinyume nacho.
Sickness of your body, the Lord is working against it.
Hata ugonjwa wa mwili wako, Bwana anafanya kazi kinyume nao.
And turmoil in your family, the Lord is working against it.
Hata shida kwenye familia yako, Bwana anafanya kazi kinyume nao.
He is the Lord that healeth your family.
Yeye ni Bwana anayeponya familia yako, Bwana anayeponya mwili wako, Bwana
The Lord that healeth your body. The Lord that amends your life.
anayerekebisha maisha yako.
He can come even to heal your brokenness of your spirit.
Anaweza kuja hata kuponya uliovunjika ya roho yako.
Sometimes we get discouraged.
Wakati mwingine wakati tamaa, Bwana Mungu mwenyewe anakuja aponye ulipovunjika, anaponya ulipokata tamaa.
The Lord God himself comes to heal your brokenness, comes to heal your discouragement. He is the Lord, our healer.
Yeye ni Bwana mponyaji wetu,
His name is the Lord.
jina lake ni Bwana.
He comes to heal you.
Amekuja akuponye.
Can you say amen, somebody?
Sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Now open your Bible.
Fungua Biblia yako, fungua Biblia yako,
Open your Bible. The book of Exodus, chapter 15.
kitabu cha Kutoka 15 sura.
We find there two songs.
Tunaona hapo nyimbo mbili.
One song is the song of Moses.
Moja ni nyimbo ya Musa,
This song is the song of redemption.
hii ni nyimbo ya ukombozi.
It will be sung on the last day.
Itaimbwa siku ya mwisho, itaimbwa wimbo wa Musa na wimbo wa mwanakondoo,
It will be sung. The song of Moses and the song of the Lamb. It will be sung on the day of redemption.
zitaimbwa siku ya ukombozi.
This means the song was addressing something spiritual more than the opening of the Red Sea.
Inamaanisha hii nyimbo ilikuwa inaelekea kitu cha kiroho zaidi ya kufungua kwa ile bahari ya Shamu.
It was speaking something eternal.
Ilisema kitu cha umilele.
Listen to me.
Nisikilize,
All the times I've been telling you, the opening of the Red Sea is symbolic of the death of Jesus, which swallowed up the works of the devil, which swallowed up the power of the devil, which swallowed up the works and the powers of the demons.
wakati nimekuwa ninawaambia bahari ilivyofunguka inafananishwa na kifo cha Yesu ambacho kimemeza kazi za adui, kilimeza kazi za adui, kilimeza kazi za mapepo.
The works of Jesus Christ on the cross of Calvary was an extension of God's hand towards earth to come and rescue you from any problem you have.
Kazi ya Yesu Kristo pale msalabani Kalvari, mwendelezo wa mkono wa Mungu juu ya dunia kuja kuokoa kutoka kwenye shida ulizokuwa nazo.
Now, when Jesus was dying, this was like the Red Sea opening and swallowed up Pharaoh, who is symbolic of the devil, and swallowed up the generals and the captains and the colonels, who is symbolic of the demonic powers, who are high ranking.
Yesu alipokuwa anakufa ni kama ile bahari ya Shamu ilivyokuwa inagawanyika na ikammeza Farao ambaye anafananishwa na shetani, na akawameza majenerali, hata makapteni, hata makanali. Wanafananishwa na ile nguvu za mapepo ambao wana vyeo.
The death of Jesus have destroyed the devil himself, has destroyed the demons, and has stripped them of power.
Mauti ya Yesu imemharibu shetani mwenyewe, hata mapepo, na imewavua nguvu.
So if you believe, anything you desire is ready, is already done.
Kwa hiyo kama unaamini chochote unachokitamani tayari tayari kimefanyika,
You just receive by faith.
unapokea tu kwa imani.
Can you say amen, somebody?
Sema amina.
Hallelujah. Now in the book of Exodus chapter 15, we read from verse 3.
Kutoka 15 kuanzia mstari wa 3.
When Moses was singing that song of redemption,
Musa alipoimba wimbo wa ukombozi, maana siku ile
because that day the Israelites saw the work of the Lord.
wana wa Israeli waliona kazi ya Mungu.
And that day they believed God.
Siku ile walimwamini Mungu,
They saw the work of the Lord.
waliona kazi ya Bwana.
That day they believed and even trusted Moses.
Siku ile wakaamini na kumwamini Musa.
Anyone in the church who has not seen the work of Jesus as a real thing in his own spirit cannot believe in God.
Yeyote ndani ya kanisa ambaye hajaona kazi za Yesu kama kitu halisi katika roho yake, bado hawezi kumwamini Mungu.
We have so many in the churches, even the born-again churches, who have never realized what God did as Jesus died on the cross.
Tunao wengi ndani ya kanisa, hata makanisa waliokoka ambao hawajawahi kutambua ambacho Mungu alifanya kama Yesu amekufa msalabani.
That's why they are afraid of witchcraft.
Ndio maana wanaogopa uchawi,
That's why they are afraid of Freemasonry.
wanaogopa Freemason,
That's why they are afraid of the devil.
wanamwogopa na shetani, wala hawajui
They don't know Jesus Christ on the cross finished everything.
Yesu pale msalabani alimaliza kila kitu, alimaliza vyote.
Finished everything. They have no power over you.
Hawana Nguvu juu yako.
They can be seen, yes, but they are like stones.
Wanaweza kuonekana ndio, lakini ni kama mawe.
They can't do anything against you because they are devoid of power.
Hawafanyi chochote kinyume nao, maana wamenyang'anywa nguvu,
They are devoid of any authority.
hawana mamlaka yoyote.
And you have power against them.
Na wewe unayo nguvu kinyume nao.
So why are you getting afraid?
Kwa nini kuogopa?
Why do you get dismayed when they show themselves up?
Kwa nini kuhofu wanapojionyesha, wanapokuja
When they come, it's for their destruction in that area of your life.
ni kwa uharibifu wao wenyewe katika eneo hilo maishani mwako.
They come for their own destruction.
Wanakuja waharibiwe.
Understand it.
Elewa hicho, uone wokovu wa Bwana.
See the salvation of the Lord. Be assured you are born again.
Kuwa na hakika kama umeokoka, jua umekombolewa.
Be assured you are redeemed. And nothing of the devil has power against you.
Hakuna cha shetani ambacho kina nguvu juu yako.
Do I have a witness here? Say amen.
Je, nina shahidi hapa? Sema amina.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Wana wa Mungu, tunaelewana? That's what the Bible is saying.
Ndicho Biblia inachotuambia.
And the Bible in verse 3
Na Biblia mstari ule wa 3
has this written.
imeandikwa,
The Lord is a man of war.
Bwana ni mtu wa vita.
I like it.
Naipenda sana hiyo.
The Lord is his name.
Bwana ndilo jina lake.
Hallelujah.
Hallelujah.
And God, when he secondly appeared to Moses,
Mungu alipotokea mara ya pili kwa Musa, alisema,
he said, by my name, Jehovah, I was not known to your forefathers.
kwa jina langu Yehova, sikujulikana kwa baba zenu, lakini leo
But today, understand my name is Jehovah.
elewa jina langu ni Yehova.
And when I was searching the word through the scriptures, I understood anytime God calls himself Jehovah, it is for display of power.
Nilipokuwa natafuta kwenye neno katika maandiko, nilielewa kila wakati Mungu anapojiita Yehova ni kudhihirisha nguvu yake,
It's for execution of his promises.
ni kwa utendaji wa,
It's when he becomes what he says he is.
ni anapofanyika anachosema yeye.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Now, Moses said, our God is a man of war because he fought against the Egyptians.
Sasa Musa akasema, Mungu wetu ni mtu wa vita, maana amepigana kinyume na Wamisri.
Understand they were the strongest army on earth, but the Lord destroyed them all in less than 24 hours.
Elewa walikuwa ni jeshi lenye nguvu dunia nzima, lakini Bwana aliwaharibu wote ndani ya masaa 24 tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now Moses shouted, our God is a man of war.
Musa akapiga kelele, oh, Mungu wetu yeye ni mtu wa vita.
Now shout as well, my God is the man of war.
Na wewe sema hivyo hivyo, Mungu wangu ni mtu wa vita, anapigania familia yangu.
He will fight for my family. Shout, shout it. My God is the man of war.
Hebu sema, sema Mungu wangu ni Mungu mtu wa vita. Sema kwa nguvu na nguvu,
Sema Mungu wangu ni mtu wa vita. Sema ukiwa unaamini. Unasema kinyolonyolo kwa Kiswahili cha Kenya. Sema vizuri, Mungu wangu ni mtu wa vita,
Mungu wangu ni mtu wa vita,
na Bwana ndilo jina lake.
na Bwana ndilo jina lake.
Bwana ni Yehova. Umeelewa mtu wa Mungu? Kila unapoona kwenye Biblia Bwana kwa herufi kubwa ni kwa sababu Wayahudi hawakupendelea kutumia neno Jehova.
Lord, it means that Jews want to use the name Jehovah.
Walipenda watumie hilo neno Bwana kwa ajili ya kuogopa kulitaja jina la Bwana Mungu bure.
They love to use the one Lord. Fear to mention the one of the word in vain.
Kwa hiyo Musa aliposema Bwana ndilo jina lake, lakini baadaye alipojifunua baada ya kuponya maji machungu pale Mara, Mungu alisema mimi ni Yehova Rafa, mimi ni Yehova Ropheka, Mungu ni waponyaye.
When Moses said, the Lord is his name. Later when he revealed himself, after healing the bitter water at Mara, God said, I am Jehovah Rapha. I am Jehovah Ropheka, the Lord that heals you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakati anakuponya anadhihirika kama mtu wa vita kupambana na hicho kinachokutesa.
When he is healing you, he feels like a man of war, fighting what is tormenting you.
Sema tena, ni mtu wa vita,
Ni mtu wa vita.
Na jina lake ni Yehova Ropheka.
Jina lake ni Jehova Ropheka.
Anakuja kukarabati mwili wangu,
He comes to repair my body.
Anakuja kukarabati ndoa yangu, anakuja kukarabati familia yangu, anakuja kukarabati taifa, Anakuja kukarabati mji, Anakuja kukarabati familia, anakuja kukarabati kanisa.
He comes to repair my He comes to repair my Comes to repair the nation. He comes to repair the city. Comes to repair the family. Comes to repair the church.
Ni Mungu atuponyaye.
He is the Lord that heals.
Sema amina.
Amen.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya. Sasa huyo Mungu atuponyaye, Biblia inamwita jina jingine
God that heals us. The Bible gives him a name.
katika kitabu cha Isaya 63.
In the book Isaiah chapter 63.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
I pray
Ninaomba
you get this revelation
upate ufunuo huu leo.
And then your sickness will be no more today.
Magonjwa yako hatakuwepo tena leo Wala si kesho,
No tomorrow, no tomorrow. For the Lord will work a miracle
maana Bwana atatenda muujiza
to give you a new part of your body.
Akupatie kiungo kipya cha mwili wako.
He will work a miracle
Yeye atatenda muujiza huo
for you to get a new part
upokee kiungo kipya Cha mwili wako.
of your body. Hallelujah.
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 One day we were in Mpwapwa.
Siku moja tulikuwa kule Mpwapwa,
I was with my wife.
Nilikuwa pamoja na mke wangu, Tulikuwa tukihudumu.
We were ministering. And there were two ladies
Palikuwa na wanawake wawili
with a disease they call fistula.
Walikuwa na ugonjwa unaitwa fistula.
One of them
Mmoja wa wale wanawake
could not hold only urine.
Sio kwamba tu hakuweza kushikilia mkojo,
And the second one couldn't hold not only urine, but couldn't hold urine and feces.
na yule wa pili hakuweza hata kama alishindwa kushikilia tu mkojo, Bali alishindwa kushikilia mkojo na haja kubwa pia.
Do you know why ladies get fistula?
Mnajua kwa nini wanawake wanapata ugonjwa wa fistula?
It's when the fetus, the baby, is not coming out easily.
Ni pale ambako mtoto aliyeko tumboni Anapokuwa hatoki kwa urahisi,
When the baby remains for too long
mtoto anapobaki muda mrefu
at the door of the womb, sometimes the bladder, the urinary bladder, suffers injuries.
katika ule mlango wa uzazi, wakati mwingine kile kibofu, kibofu cha mkojo Huwa kinapata majeraha fulani.
But this one lady had also her rectum
Lakini huyu mwanamke mmoja alikuwa pia sehemu yake kutolea haja kubwa
had also an injury
ilikuwa pia ina jeraha kufikia kiwango kwamba
to the point that she couldn't hold feces
hakuweza kushikilia haja kubwa isitoke,
and she couldn't hold urine.
Na pia hata kuweza kushikilia mkojo usitoke bila tatizo.
That is fistula at its highest level.
Hiyo ni fistula ya kiwango chake cha juu sana.
The other lady had only a problem of urine.
Yule mwanamke mwingine Alikuwa na shida ya kutokushikilia mkojo peke yake, lakini Bwana Mungu Aliwaponya wote.
But the Lord God healed them all. How did they get healed? It's because they were given new parts.
Waliponya kwa namna gani? Kwa sababu walipewa viungo vipya,
Because you can't get healed of such a disease because it means there is a hole in your bladder.
maana hauwezi kuponywa kwa ugonjwa wa namna hiyo, Inaonyesha kwamba kuna kitundu pale kwenye kibofu chako.
You cannot be healed unless there is a surgery.
Huwezi kuponywa Ni mpaka pawe na upasuaji.
It means there was a hole in the rectum of that lady.
Kwamba kuna shimo kwenye sehemu ya kutolea haja kubwa ya yule mwanamke.
So for her to be healed, surgery was needed.
Kwa hiyo ili yeye aweze kuponywa, Alibidi ahitaji upasuaji, lakini Mungu alimponya Kimiujiza kabisa.
But God healed her just miraculously. Can do the same for you.
Anaweza kufanya hivyo kwako pia.
His name is Jehovah Ropheka.
Anaitwa Jehova Ropheka.
He is concerned with the shame you are experiencing.
Anahusiana, anajali aibu unayopitia.
He wants to heal you.
Anataka akuponye.
Some people, when they get examined medically, they are found fallopian tubes, their fallopian tubes are blocked.
Watu wengine wanapochunguzwa kiafya, wanakuta mirija yao, Ile mirija yao za uzazi inakuwa imeziba,
So no ova can come.
Hakuna yai linaloweza kutoka kwa ajili ya kuzalishwa.
Fertilization. That's why they don't get children.
Ndio maana hawapati watoto.
But Jehovah Ropheka can amend your fallopian tubes.
Lakini Yehova Ropheka anaweza kurekebisha mirija yako ya uzazi.
I remember one lady, she worships with us here.
Nakumbuka kuna mwanamke mmoja anaabudu hapa, mzaliwa wake wa kwanza
After her firstborn, she couldn't have another baby.
hakuweza kuzaa watoto wengine,
But one day we prayed for her,
lakini siku moja tulimwombea,
and the Lord opened her fallopian tubes.
Bwana akafungua mirija yake ya uzazi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The other lady was visited by the Lord literally when we were praising the Lord.
Lakini mwanamke mwingine alitembelewa na Bwana wakati tunamsifu Mungu,
After a long time of marriage, without a child, the Lord that healeth us visited her.
baada ya muda mrefu kwenye ndoa, bila mtoto, Bwana anayetuponya alimtembelea,
And the way the Lord was dealing with her
na Bwana alivyokuwa anashughulika naye,
got a witness in my heart.
nilipata ushahidi katika moyo baada ya ibada,
After the service, I went to her and told her, now you will conceive.
nikamfuata kumwambia, sasa utatunga mimba, utatunga mimba.
Now you will conceive. Why I was saying with all authority and boldness, I saw what the Lord was doing on her.
Kwa nini nilisema nikiwa na ujasiri? Niliona Bwana anachokifanya juu yake wakati tulikuwa tunaabudu siku ile katika sifa.
That day we were worshiping. We were praising. Next Sunday
Jumapili ijayo
at 2 p.m.,
saa 8
we shall be praising and worshiping the Lord from 2 p.m.
tutakuwa tukimsifu na kumwabudu Bwana kutokea saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni.
to 6 in the evening. Make sure you don't miss.
Hakikisha ukosi siku hiyo.
It is prepared spiritually with an intent.
Ni kutengeneza kiroho kukiwa na kusudi,
It is prepared spiritually
imeandaliwa kiroho na kusudi kumruhusu Mungu akutembelee.
with an intent to allow God to visit you. Sometimes you cannot visit, you cannot receive through the preaching.
Wakati mwingine unaweza usipokee kupitia mahubiri, unaweza ukapokea kupitia sifa na kuabudu ambayo imefanya kuwa ndefu.
You can receive through praise and worship, which is extended. That's why I call it praise and worship extravaganza.
Ndio maana nimeita praise and worship extravaganza.
It is extended praise.
Imeongezwa muda, kuabudu kusifu kuliko
It is extended worship, where we worship God without looking at our watches.
ambako tunamwabudu Mungu bila kuziangalia saa zetu.
Open our hearts and show our love to God in an extended way, extravagantly.
Tunafungua mioyo yetu kuonyesha upendo wetu kwa Mungu katika namna iliyoongezeka zaidi, extra,
And the Lord will show himself
na Bwana atajionyesha mwenyewe kutuweka huru.
to set us free. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. There was a lady.
Kulikuwa na mwanamke mwingine.
That lady was a nurse at our regional hospital.
Huyu mwanamke alikuwa ni nesi katika hospitali yetu ya mkoa pale.
By that time, she was worshiping with us here.
Kwa wakati ule alikuwa akiabudu nasi hapa,
And when she had a problem with her heart, something was not right with her heart.
na alipata shida ya moyo wake, kuna kitu hakikuwa sawa na moyo wake, akaenda kwa madaktari wake, wakamchunguza.
She went to her doctors. They examined her. And when they examined her, they said the heart has expanded, has become larger than the normal anatomical structure of the heart.
Baada ya kumchunguza wakamwambia kwamba dada, moyo wako umetanuka, umekuwa mkubwa kuliko unaopaswa kuwa moyo wa mtu mwingine kawaida.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because you are not doctors, I couldn't tell that condition in medicine.
Nyie sio madaktari, kwa kuelezea hali hiyo katika mimi daktari najua sana mambo haya.
But because I'm a doctor, I know it. That is just a joke. Now listen.
Sikiliza, nisikilize.
Now listen. That lady, when she went to her doctor, they said your heart now is enlarged.
Yule mwanamke alipokwenda kwa daktari wake, akaamba moyo wake umetanuka,
Stop from today taking any salt in your meals.
kuanzia leo usile chumvi tena kwenye chakula,
Don't take any rice or any meal from a refined flour.
usile,
You shall just take food made from cassava and unpolished grains.
utakula vyakula tu vilivyotengenezwa na mihogo, labda kama unga labda wa dona hivi,
And it should be in a small amount.
na unakula kidogo sana.
You are now sick,
Sasa hivi dada unaumwa,
and you shall start taking medication.
na pia juu ya hapo utaanza kunywa dawa.
That day was in the week, in the middle of the week.
Siku ile ilikuwa ni katikati ya wiki.
Now it came The day of worship like today.
Ikaja siku ya kuabudu sasa kama leo.
We were there.
Tulikuwa tuko tu pale.
And that lady came and told me, "This is what the doctors have said."
Dada yule alikuja akaniambia, daktari bwana ameniambia hivi.
And I told her that was the report of the doctor.
Nami nikamwambia, hiyo ilikuwa ni taarifa tu ya daktari.
But you can believe the report of the doctor,
Unaweza ukaiamini sasa taarifa ya tabibu wa kweli,
of the great physician, of the manufacturer of your body, Jehovah Ropheka.
yule atengenezaye mwili wako, Yehova Ropheka.
Hallelujah.
Haleluya!
You have a report of your doctor.
Unayo taarifa ya daktari wako,
He or she may be a specialist, but there is the manufacturer of your body.
anaweza akawa ni mtaalamu kwenye mambo hayo, lakini yuko mtengenezaji wa mwili wako.
You can go to a mechanic, but your mechanic cannot make a new spare part.
Unaweza ukaenda kwa mekaniki wako, hauwezi kutengeneza kiungo kipya,
But the maker of the car
ila una mtengenezaji wa hilo gari
can make any part missing, can remake any part which is spoiled.
anaweza kutengeneza chombo chochote ambacho kinakosekana, anaweza akafanya kingine ambacho kimekwisha haribika,
Because he is the maker of the car.
maana yeye mtengenezaji wa
God is a physician because he is your maker.
Mungu ni tabibu, maana yeye ni mtengenezaji wako, anaweza kutengeneza tena masikio yako, hata macho yako,
He can remake your ears. He can remake your eyes. He can remake your heart.
hata moyo wako,
Can remake your lungs.
hata mapafu yako.
I remember one time there was a man who came to us for prayer,
Nakumbuka wakati fulani kulikuwa na mwanaume alikuja kwetu kwa ajili ya maombi, naye akasema mapafu yangu
and he said, "My lungs are eaten up with TB.
yameliwa na TB.
TB is healed, but has left my lungs with the pores.
TB inaponyeka, imeacha mapafu yangu yakiwa na matundu, ni kama chujio.
It's like a sieve. The doctors have told me so, and I have problems in breathing."
Daktari wameniambia hivyo, ninapata shida kwenye kupumua.
But we told him, "The Lord God we preach is the Lord God who heals.
Tukamwambia yule mwanaume, Bwana Mungu tunayemhubiri ni Bwana aponyaye, atakupea mapafu mapya.
He will give you new lungs." And surely that man was given new lungs because the problem he had before was done with.
Hakika yule mtu alipewa mapafu mapya, maana shida aliyokuwa nayo mwanzo ilikuwa imeshughulikiwa.
He is the Lord God, our healer.
Ni Bwana Mungu mponyaji wetu,
The Lord God, our Ropheka, who can remake our bodies, who can remake our organs, who can remake our tissues to make us okay in the areas we were not functioning well.
Bwana Mungu Ropheka wetu, anaweza kutengeneza tena miili yetu, akatengeneza viungo vyetu, kutengeneza tishu zetu, kutufanya kuwa sawa kwenye maeneo ambayo tulikuwa hatuko bora.
God considers your health conditions.
Mungu anaijali sana afya yako,
God considers your family condition.
anajali hali ya familia yako.
God considers your economical condition.
Mungu anajali mambo yako ya uchumi,
He considers your relationship with people.
anajali mahusiano yako na watu.
He may come to heal relationships.
Aweza kuja kuponya mahusiano.
He is the Lord God, our healer.
Ni Bwana Mungu mponyaji wetu.
What is needed is obedience.
Kinachohitajika ni utii.
He told them, "Obey me, obey my voice, obey my word, obey my commands, because I'm not the Lord God who respects persons."
Aliwaambia nitiini mimi, itiini sauti yangu, itiini neno langu, itiini maagano yangu. Mimi siyo Mungu mwenye upendeleo.
There is no any difference between the Egyptians and you, the Israelites.
Hakuna tofauti kati ya Wamisri na Waisraeli.
If you not obey my word, the same I brought on the Egyptians will come upon you.
Usipotii neno langu, magonjwa juu ya Wamisri yatakuja na juu yenu pia, lakini mkinitii,
But if you obey me, I will not bring those sicknesses unto you, because I'm the Lord God, your healer.
sitaleta magonjwa hayo juu yenu. Mimi ni Bwana Mungu mponyaji wenu.
What about today?
Je, vipi kuhusu leo?
You need to be so much holy for God to heal you?
Je, unahitaji kuwa mtakatifu sana ili Mungu akuponye?
I'm not saying so.
Sisemi hivyo.
There is one man by the name of Jesus Christ who lived holiness 100%.
Yupo mtu mmoja kwa jina la Yesu Kristo ambaye aliishi utakatifu 100%.
When you trust on him, you have faith in Jesus
Ukimwamini yeye, ukiwa na imani kwa Yesu,
and have faith in his works.
imani katika kazi zake,
You have faith in him and have faith on his works.
una imani kwake na una imani katika kazi zake,
You fulfill this condition.
unatimiza
for Jehovah Ropheka to be the healing God upon you.
ya Jehova Ropheka Kuwa Mungu mponyaji juu yako.
Because Jesus was given the name above other names.
Maana Yesu alitolewa Alipewa jina juu ya majina yote.
Jesus Christ is your righteousness.
Yesu Kristo ndiye mwenye haki wako.
Jesus Christ is your forgiveness.
Yesu Kristo ni msamaha wako.
Jesus Christ is your obedience.
Yesu Kristo ni utii wako.
Trust in what he did on your behalf.
Amini aliyofanya kwa niaba yako.
Don't go before God religiously.
Usiende mbele ya Mungu kidini.
Don't God will heal you because you have fasted too long.
Akuponya maana umefunga muda mrefu.
Don't think God will heal you because of giving so much.
Au kwa sababu umetoa sana.
Don't think God will heal you because of done this and that.
Kwamba utaponya kwa ajili ya hiki na hiki ulichokifanya.
I'm not condoning your sinfulness, but I'm just addressing you what makes you receive from God.
Mimi si ninaongea na wewe kitakachokufanya upokee kutoka kwa Mungu.
For anyhow you stand as a righteous man, you fall before the standards of God.
Nani unavyosimama mwenye haki, unaangukia katika kiwango kile cha Mungu.
You are not as He wants you to be.
Haupo kama anavyotaka wewe uwe,
But when you believe in Jesus, you trust on His finished work, you receive perfection, which no man can match.
ila ni pale unapoamini unaamini katika kazi yake iliyomalizika, unapokea utimilifu ambayo mtu mwingine hawezi kutoa.
And because of that, God does things not on what you are, not on what you have done.
Na kwa sababu ya hilo, Mungu anafanya mambo sio kwa kile ambacho wewe ni, sio kwa yale uliyofanya.
God does things in your life on the account of Jesus.
Anafanya mambo katika maisha yako kwa ajili ya Yesu.
That's why it is said, in my name.
Na ndio maana inasema kwa jina langu.
So you go before God in the name of Jesus.
Naenda mbele ya Mungu kwa jina la Yesu.
God does not look at you.
Mungu hawezi kuangalia, bali anamwangalia Yesu Kristo.
He looks at Jesus Christ. The angels do not see you.
Malaika hawakuoni wewe, bali wanamuona Yesu.
They see Jesus. The demons does not see you.
Mapepo hayakuoni wewe, hawakuoni wewe, wanamuona Yesu.
They don't see you. They see Jesus. You have authority and power.
Una mamlaka na nguvu.
You can speak anything.
Waweza kusema chochote na ulimwengu utasikia.
And the whole universe will listen. Not because you are somebody.
Sio kwa sababu wewe ni fulani, kwa sababu ya Yesu anayemiliki mbingu na nchi.
It's because of Jesus, who is the possessor of heaven and earth. Hallelujah.
Hallelujah.
Come on. Get out of religion.
Toka katika dini, njoo kwenye mahusiano na Yesu.
Come to relationship with Jesus. Trust what he did on your behalf.
Kile alichofanya kiamini kwa niaba yako.
Kama unaamini punga mkono wako.
If you believe, just wave your hand.
Na kama unaelewa sema hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini leo hamtii moyo sana. Naamini labda hamuelewi.
Maybe you don't understand.
Naamini labda mmechoka.
Maybe you're tired.
Lakini haya nayasema nimeyafanyia utafiti.
But what I'm saying, I have researched about it.
Sihitaji kutiwa moyo.
I don't be encouraged.
Najua ninachokisema.
I know what I'm saying.
Isaya ya 63.
Isaiah 63,
Biblia inasema katika mstari wa 8.
In verse 8.
Hebu soma kwa Kiswahili.
Biblia inasema, maana alisema, hakika ndiyo watu wangu hawa.
Sema mimi ni mtu wa Mungu. Ehe.
Wana wasio na hila.
Sema mimi ni mwana asiye na hila.
Akawa mwokozi wao.
Ehe.
Mstari wa 9. Katika mateso yao yote yeye aliteswa na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale.
Kwa sababu hicho ni Kiswahili cha kizamani, unaweza ukawa hujaelewa. Lakini ngoja nirudie mstari wa 9.
Let me repeat the 9th verse.
The Bible says, in all their affliction, he was afflicted.
Biblia inasema, katika mateso yao Aliteswa.
The affliction of your cancer, Jesus took it on the cross.
Mateso ya saratani yako, Yesu aliyachukua msalabani, Naye aliteswa.
He was afflicted. That affliction of your barrenness and what people are saying unto you, anajaza tu choo.
Hayo mateso ya utasa wako na watu wanavyosema juu yako, She's filling the toilet.
Mwanamke gani?
What kind of a woman?
Anajidai tu mzuri, lakini ona, anamaliza tu ugali wa kaka yetu, anamaliza tu ugali wa mwanangu.
She says she's beautiful. But see, she's finishing our brother's bread, Finishing my son's food.
Those things Jesus suffered them.
Yote hayo Yesu aliteswa.
In all.
All the affliction,
Katika mateso yote
he was afflicted. And the Bible says, and the angel of his presence,
aliteswa pia. Biblia inasema, na malaika wa uwepo wake,
the angel of his presence, that angel who removed from the front of the Israelites and came to their back and started fighting against the Egyptians, is that same angel who is called the angel of his presence.
malaika wa uwepo wake, malaika aliyetoka mbele ya wana wa Israeli akaenda nyuma yao, akaenda kupigana kinyume na Wamisri. Ni malaika huyo huyo anaitwa malaika wa uwepo.
Hallelujah! The angel of his presence is not some mystical angel.
Haleluya! Malaika wa uwepo wake siyo malaika wa kawaida, bali ni Bwana mwenyewe.
It is the Lord himself. Hallelujah. He manifests when he wants to display his power, especially on the respect of redemption.
Haleluya! Anadhihirika na kuonyesha nguvu yake, hasa kwenye eneo la ukombozi.
When he wants to take you out of the pit, when he wants to take you out of death, when he wants to take you out of shame, he manifests as the angel of his presence, comes to rescue you.
Akitaka kutoa katika shimo, akitaka kutoa katika mauti, akitaka kutoa katika aibu, anadhihirika kama malaika wa uwepo wake, anakuja kuokoa.
And he does not rescue you anyhow.
Hakuokoi namna ya kawaida, anakubeba katika mabega yake, anakubeba, anakutoa, anakubeba hapo katika mabega yake au kwenye kifua chake kama kondoo, kama mwanakondoo.
He takes you, he puts you on his shoulder and carries you. He takes you and carries you on his shoulder or on his chest as a lamb, as a baby. You are carried carefully, not to be broken by the devil, not to be broken by the soldiers of darkness.
Unabeba kwa umakini ili usikamatwe na adui, uvunjwe na mambo ya kishetani.
The Lord himself, the Lord of his presence, the angel of his presence takes care of you, takes care of you.
Bwana mwenyewe ni malaika wa uwepo wake, malaika wa uwepo wake anakuangalia, anakuangalia, anakuja akutoe kwenye saratani, anakuja akutoe kwenye shida hiyo, anakuja
He comes to take you out of cancer. He comes to take you out of problems of your heart. He comes to take you out of the problems of a kidney.
akutoe kwenye shida ya figo,
He comes to take you out of the problems of a family.
kwenye shida ya familia yako.
His name is Jehovah.
Jina lake ni Yehova, jina lake ni Bwana wa vita,
His name is the man of war. He is called Jehovah Ropheka.
ni Yehova Rafeka.
Hallelujah. He carries you.
Haleluya! Anakubeba.
Now that's why all burdens in your life will never be your burdens.
Ndiyo maana mizigo yote maishani mwako haitakuwa mizigo yako, ataichukua na wewe
He will take them. And you, he will be loading you with the benefits.
atakuweka mizigo ya baraka, maana kutoka katika mauti ni yeye peke yake anayo.
For the ways out of death are with him. His work is to load the benefits.
Anakulemea na baraka, lakini mizigo mingine anaiweka mabegani mwake mwenyewe, alafu anakubeba
But every burden he takes on his own shoulder. And he carries you even in fire.
katika moto, hautakuunguza hata kwenye maji hatakugharikisha.
Fire will never burn you. Even in water, much water will never consume you. He is the Lord God, Jehovah Ropheka.
Yeye ni Bwana Mungu, Jehova Rafeka.
Hallelujah. You are doing an exam, and the exam is so difficult, but you were not lazy.
Haleluya! Unafanya mitihani na mtihani ni mgumu, lakini haukuwa mvivu, ulisoma vyema,
You studied well, but you didn't join those who steal the exam, those who cheat the exam.
haukufurahia wanaoibia mtihani, wanaoibia mitihani.
You have faith before God, faith before the government.
Ulikuwa na imani na Mungu mbele ya serikali.
The Lord sees your faithfulness.
Bwana anauona uaminifu wako.
The Lord God will come as the angel of his presence and enlighten your mind.
Bwana Mungu atakuja kama malaika uwepo wake na atahakikisha akili yako utakuwa mtihani na utashinda.
You will write the exam and you will pass. The Lord of his presence has come to carry you out of F, out of D, has carried you to A's.
Malaika uwepo wake amekuja akubebe kutoka katika shida, kutoka katika D hadi kwenye A.
Shout hallelujah.
Sema haleluya, haleluya.
Shout hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's what I've been praying for you.
Na nilichokuwa ninakuombea,
The Lord is the Lord who shall carry you.
Bwana ni Bwana akubebe.
Those battles in your office, the Lord will carry you.
Hiyo vita ofisini kwako, Bwana atakubeba.
Those battles in your family, the Lord will carry you.
Vita kwenye familia, Bwana atakubeba.
Just shout, Jehovah Ropheka, carry me.
Wewe pia kelele, Yehova Rafeka, nibebe.
Just shout, Jehovah Ropheka, carry me.
Sema Jehova Rafeka, nibebe.
The Lord will come and take your barrenness away.
Bwana atakuja, atabeba utasa wako.
The Lord will come shame away.
Bwana atakuja, Ondoa aibu.
His name is Jehovah Ropheka.
Anaitwa Yehova Rafa.
Hallelujah.
Haleluya.
Mind you, he has not changed.
Kumbuka, hajabadilika.
If he raised Lazarus from the dead, he can raise anything in your life.
Kama alifufua katika fufua kingine maishani mwako.
He can raise to life your marriage, your life.
Atafufua hata ndoa yako, hata maisha yako.
He can raise to life your ministry, your relationships.
Anaweza kufufua huduma yako, mahusiano yako.
He is the Lord, Jehovah Ropheka.
Yeye ni Bwana Yehova Rafa.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Shout hallelujah. Is there anything you fail?
Na kitu umeshindwa,
He comes to help you by his power
anakuja kusaidia kwa nguvu yake, kwa sababu yeye ni mtu anayekuja kukomboa.
because he is a person who comes to redeem you. Maybe you are not agreeing with me.
Labda hukubaliani na mimi, labda upo kama mimi tu,
Maybe you are like me, who wants confirmation from the scripture.
unataka uthibitisho wa andiko.
Let me confirm before you.
Ngoja nikuthibitishie kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Who is this angel?
Kwani malaika huyu ni nani?
From the book of Exodus, chapter 23, we shall read from verse 23 to verse 27.
Kitabu cha Kutoka sura 23 kwanza 30 na 23 mpaka 27.
The Bible says, hallelujah.
Biblia inasema, Haleluya.
Wewe usome kwenye screen, mimi nitasoma moja kwa moja kwa Kiingereza.
Read on the screen. Okay.
Verse 23.
23.
The Bible says, "For mine angel shall go before thee and bring thee into the Amorites and the Hittites and the Perizzites and the Canaanites, the Hivites and the Jebusites, and I will cut them off."
Biblia inasema,
If you read Deuteronomy chapter 7, verse 1 to 5, God said, those were nations mightier, larger, stronger than Israel.
ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 7 1 hadi 5, Mungu alisema haya yalikuwa mataifa makuu, ya makubwa, yenye nguvu kuliko Israel,
But you are not alone.
lakini hauko peke yako.
I, the Lord, your Redeemer, your healer, will be with you.
Mimi Bwana mkombozi wako, mponyaji wako, nitakuwa nawe,
And I will go before you to take out the Jebusites, to take out the Amorites, to take out the Canaanites.
nitatangulia mbele yako kuwaondoa Yebusites, kuondoa Amori, kuondoa Kanaani.
And mind you, the Canaanites, some of them were giants, were big giants.
Kumbuka Baadhi yao walikuwa majitu, majitu makubwa.
Their king had an iron bed,
Mfalme wao alikuwa na kitanda cha chuma
9 feet.
Futi 9.
His bed was 9 feet.
Alikuwa na kitanda cha Alikuwa ni jitu kubwa.
He was a giant. Those were Canaanites.
Hao walikuwa ni Wakanaani.
But the Lord says, I will square them for you.
Lakini Bwana anasema, mimi nitawaondoa kwa ajili yenu, nitapigana kwa ajili yenu.
I will fight for you. The angel of his presence.
Malaika wa uwepo wake.
The Bible says,
Biblia inaendelea kusema,
the Bible says, thou shalt not bow down to their gods, nor serve them, nor do after their works, but thou shalt utterly overthrow them and quite break down their images. God requires cooperation with him.
Mungu anataka ushirikiano naye.
It is him doing, but he wants you to show what you want to be done.
Ni yeye atendaye, ila anataka ushirika wako kuonyesha unataka nini kifanyike.
If you say no to sickness, he manifests to take that sickness away.
Ukisema hapana kwa magonjwa, anadhihirika yatoe yale magonjwa.
But don't go to the sangomas.
Lakini usiende kwa masangoma sasa,
Don't go to the witches.
usiende kwa wachawi,
Don't go after the majini.
usiende hata kwa majini,
Don't go after your mizimu.
usiende kwenye mizimu yenu,
Trust in God
bali mwamini Mungu
and the Lord will do.
naye Bwana atatenda.
That's what the word is saying.
Ndicho neno inachosema hapa.
I was preaching yesterday over the radio and I said, Hezekiah sought the Lord
Nilikuwa nahubiri jana kule redioni, nami nikasema Hezekia alimtafuta Bwana
In his sickness of death.
Katika ugonjwa wake wa mauti.
And the Lord healed him and gave him 15 years extra.
Bwana akamponya, akamwongezea miaka 15 mbele.
But Asa, the king as well, instead of seeking the Lord, when he was sick of legs, he sought the witch doctors.
Lakini Asa mfalme, badala ya kumtafuta Bwana alipokuwa anaumwa na miguu, bali akatafuta waganga, hakumtafuta Mungu.
He didn't seek God. And because of that, he died.
Kwa sababu ya kile kitu alikufa.
So don't be like that.
Usiwe kama mfalme Asa.
Now, I know because of come, you can choose to trust in the name.
Najua kwa sababu umekuja, waweza kuchagua kuliamini neno,
Trust in the name and get healed.
kuliamini neno na uponywe.
Hallelujah. The Bible says, and ye shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread and thy water, and I will take sickness away from the midst of thee.
Haleluya. Biblia inasema,
Wengine unajua hamuelewi, mnadhani mmeokoka kuja kukaa tu kanisani.
others don't understand. You think you've been saved to just come and stay in church.
Lazima umtumikie Mungu.
You must serve God.
Namna ya kwanza kumtumikia Mungu ni kuacha dhambi unayoijua ni dhambi.
The first way to serve Him, to forsake what you know is sin.
Unaiacha sio kwa sababu ya mtu, huiachi kwa sababu ya mchungaji, huiachi kwa sababu kanisa watakutenga.
Not because of anyone. Not because of your pastor. Or the church will separate you.
Unaiacha kwa ajili ya Mungu mwenyewe.
But because of God Himself.
Hivi mtu ambaye hatendi dhambi kwa sababu anaogopa kanisa ataenda mbinguni?
A person that does not sin because they fear church, will he go to heaven?
Nawaambia hivi, hataenda, kwa sababu dhambi yake inakaa.
I'm telling you, he will not go. His sin dwells.
Maana unachowaza tu tayari imeshaandikwa dhambi.
What you think is a sin.
Unahitaji kufanya mahusiano na Yesu akushindie hayo ambayo umekuwa unashindwa.
Have a relationship with Jesus to overcome what you fail.
Unahitaji imani, unahitaji kuweka trust kwa Yesu Kristo.
You need faith. You need to put your trust in Jesus Christ.
Lakini cha pili, kanisani kuna vitu vya kufanya, kuna usafi.
But second, in church there are things to do. There is cleaning.
Oh, kanisani si kuna watu nasikia wanalipwa.
There are people, they are paid.
Sasa unawasaidia kulipa hao kanisa?
Do you even help to pay?
Basi sema nimejua hapa kuna watu wamelipwa kusafisha, tuletee pesa tusaidie kuwalipa.
People are paid to clean. Bring that money and we pay them.
Kama wewe ndio unavyodhani hivyo, umtumikie Mungu, la sivyo njoo jiunge nao.
If that is how you think. Serve God. Or else come and join them.
Wanafanya kwa kujitolea tu, ila kwa kuwa ni kweli wameacha kazi zao, we consider the time they've spent, tunawapa kitu kidogo.
They just commit themselves. Because it is true. They've forsaken their work. Tunaujali muda waliotumia. We give them something little.
Lakini kuna kuimba.
But they sing it.
Kwaya yetu haina waimbaji, na wewe unaweza kuimba.
Our choir lacks people. And you can sing.
Umeokoka ukae hivyo, fanya tu na uchoyo na kipawa chako.
Are you saved to just sit there? Be stingy with your gift.
Humtumikii Mungu kwa njia hiyo.
You're not serving God by sitting.
Kumbuka vile vitalanta, mwenye talanta 5, mwenye talanta 2 na yule mwenye talanta 1.
Remember the talent. The 5 talents, 2 talents, and 1 talent.
Unacho kitu cha kumtumikia Mungu, halafu nafanya ujeuri.
You have something to serve God with, and you're being idle.
Haya, leo vijana wanakwenda kushuhudia, mambo yangu yatafanywa na nani, biashara zangu.
You are going to testify. Absolutely. What is going to do? My business.
Haya, unadhani umeokolewa uwe kwa ajili yako.
You think you're saved.
Kitu kimojawapo ulichookolewa sio kuokolewa kutoka tu kwenye dhambi.
When you're saved, not only from sin,
Umeokolewa from your own self.
hata katika wewe mwenyewe.
Unaokolewa kutoka kwenye hali yako mwenyewe.
From your own self.
Nafsi yako mwenyewe inaweza ikawa adui yako.
Your own self can be your enemy.
Unavyojiwazia wewe tu, unawazia watoto wako tu.
How you think of yourself and all your children.
Hata siku moja huwazii kazi ya Mungu, huwazii wenye shida na mahitaji kanisani.
You don't think about the work of God. Even not problems and needs in church.
Wewe ni mchoyo.
You are a stingy person.
Waingereza wana neno zuri, wanasema selfish.
You are a selfish person.
Selfish maana yake umejali ya kwako.
You just tell yourself
Self ni nafsi yako. Kuwa selfish ni mjali mambo yako, hujali mambo ya wengine.
to think of your own things and not other people's things.
Lakini Ukristo unaokoka from your own self and start serving others for the sake of the kingdom.
But Christianity, unakuwa katika nafsi yako mwenyewe na unaanza kutumikia wengine kwa ajili ya kusudi la ufalme.
Wewe hata haya maua huyaoni, si kuna wakati yanachoka.
You didn't even see the flowers. There are times they get tired.
Tuletee huko wanayauza, tuletee feki yaliyotengenezwa na Wachina, au tuletee rili kabisa yaliyotengenezwa.
Bring us good flowers, they sell out there. Bring even the plastic one. Or bring the original flowers.
Nunua mpaka na pot, yalete akiwa vizuri, yatumike kwa ajili ya ufalme.
High. And the beautiful pots. Bring them the beautiful for the kingdom of God.
We kazi yako ni kuona makosa kanisani, lakini huwa hufanyi chochote.
Just to see a fault in church. You don't do anything.
Ni rahisi kuona vile mchungaji ambavyo hajapendeza, lakini kumletea suti Hamna.
To see how the pastor does not look good, but to bring him a suit.
Ni rahisi tu kuona mchungaji wetu ananenepa, lakini kumletea chakula ambacho kitafanya asinenepe hamna, kwa sababu ni vyakula ndio vinafanya hayo, lakini viko vyakula ambavyo vinaweza vikafanya asinenepe.
To bring him food not to make him get weight. No. Their food that he makes him fat. They can make him get fat.
Sasa vinahitaji hela nyingi, labda anakosa, wewe unaleta, unaenda unanunua brokoli, cauliflower, unaleta kuku, Unaleta mafuta, kwa sababu mafuta ya alizeti yananenepesha, lakini mafuta ya nazi au unazileta nazi zenyewe.
It needs a lot of Maybe he lacks. Bring that money. You bring the broccolis, cauliflowers. You bring chicken. Bring oil. They tend to make someone gain weight. But the oil, coconut oil, you can bring the coconuts.
You are serving God.
Hapo unamtumikia Mungu.
Punga mkono wako.
Wave your hand with me.
Mimi huwa nawaeleza, yani hapa siko kwenye kujipigia debe na kuelewesha akili yako iondoke mabuibui.
I am not here to I'm opening your mind from cobwebs.
Maana kama kuna watu wana mabuibui mengi ni watu walio kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bado unanipenda eh?
Do you still love me?
Punga mkono wako, sema haleluya.
Wave your hand with me.
Biblia inasema mtumikie Bwana.
Bible says serve the Lord.
Ukishamtumikia Bwana, amesema ataponya chakula chako.
He will heal your food.
Upo hapa kanisani, watu wengine sasa hivi wameshaanza kuambizana, kutoa zaka ni mambo ya agano la kale, sijui nini.
You're here in church. People others giving tithe. Some Old Testament things. This and that.
Inawezekana wahubiri wanaleta kwa makosa kwako, lakini bado ukweli ule ni uko vile vile.
Maybe they bring it by fault. The truth remains the same.
Juzi nilikuwa namsikiliza rabi, na wiki nzima hii nimekuwa mwanafunzi wa rabi, marabi wa Kiyahudi.
I was listening to Rabbi. I was a student of the rabbi, Rabbi of the
Bado anaeleza ni kwa nini Israel ni taifa lenye pesa duniani kote.
They explain why Israel is a country that love America, maybe,
Wawe Marekani ndio wanaoongoza, hata Urusi ndio wanaoongoza, hata wavumbuzi wa vitu vyote, viwe vya kisayansi, viwe vya vita, ni Waisraeli.
Russia, they are leading. The one discovered all things scientifically, the Israelites.
Lakini msingi matoleo.
But the foundation, it's
Wanasema sio kutoa.
Not just
Unapotoa you are building your abundance.
Unapotoa unajenga utele wako.
Hapo unamtumikia Mungu.
You are serving God.
Ndiyo. Halafu marabi, yani wana kanuni rahisi nzuri, ingeruhusiwa kwa wachungaji ingekuwa nzuri. Unatakiwa tu unamwita Bupe mwaka huu, ili mambo yako yakae vizuri, unaleta kanisani milioni 30.
Suppose called Bupe this year for your things to go well. To church, 30 million.
Ehe. Wewe Fanikio
Fanikio,
unaleta milioni 45 Kanisani.
bring 45 million in church. In church.
Mpaka inapofika Disemba hakikisha milioni 45.
45 million brought to church.
Ah, nitafanyaje? Ndio maana nimekwambia ili Mungu aingilie kati.
That is the meaning. I have told you. So as God to intervene.
Hivyo ndivyo wanavyofanya marabi, hawakuachi uamue mwenyewe.
That's how they do the rabbi. Not to leave it to decide on your own.
Na ndio maana kila mahali Jewish community iko, they are the strongest economically and they give their tithes even to date.
That's Jewish community Wao ndo wana nguvu kiuchumi. Na wanatoa wanatoa zaka zao Mpaka leo.
Sasa wale wanaotuambia oh, haikuhusiana na fedha, mbona Wayahudi hao hao ambao ndio tumejifunza mambo mengine kutoka kwao, ndio waliopewa Tora, bado wanatoa zaka mpaka leo.
The same Jews we have learned other things from them. They were given the Torah law. They are given the tithe.
Akanipa mfano wa baba mmoja ambaye alienda Marekani akiwa hana kitu isipokuwa begi tu,
Give an example of one father who went to America with nothing but his bag.
akatafuta tafuta kazi akapata kiwandani kimshahara kidogo, lakini kimshahara kile kile alitoa zaka,
He saw a job, he got in the Little amount of salary. That salary, he gave his tithe.
alitoa zaka.
He gave his tithe.
Mke wake akawa anamwangalia anasema, hivi mume wangu ana akili kweli?
Husband, is your
Yaani anaona hali tulionayo, lakini kama tumeishi bila hii pesa, leo tumeipata, tutimiliza alichosema Hashim.
Decision at home. If you live this money, today you have gotten it. Let's fulfill what he said. Hashim.
Mungu wao anamwita hivyo.
They call the God Hashim.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa akafanya hivyo, muda mfupi akaongezwa mshahara, muda mfupi akawa na kiwanda chake.
Now, he did that. A very short time. He was increased in salary. A little time. He had his own factory.
Wakati huyo rabi anatoa ushuhuda, tayari huyo bwana ni milionea.
When the rabbi was That man's a millionaire.
Wao wanasema kutoa zaka ni kutengeneza utele wa maisha yako.
They say giving tithe is creating your
Wewe endelea na ujinga wako kutoa.
Stay in your foolishness.
Endelea, si inakusaidia, lakini uone vile ambavyo mkono wa Mungu hautashughulika na wewe.
Keep on there. I'm helping you. How the hand of God not deal with your life.
Inawezekana lile andiko linalosema mmelaaniwa kwa laana, na unasema hatuko chini ya laana.
That's what it says. You are cursed for a curse. You're not under a curse.
Ndiyo.
It is true.
Na sisi tukisimama tukasema una laana kwa kuwa hujatoa zaka, tunaweza tukawa tunakosea, lakini tunakuambia kitu kile kile.
It's like you're curse, we can give in a tithe. Maybe you're faulty. We're saying the same thing.
Unavyotoa zaka yako, unavyotoa na matoleo yako mengine, unamtumikia Mungu kwa mali zako.
When you give your offerings, you're serving God by your wealth.
Na kwa sababu hiyo Mungu anaangalia maisha yako.
And because of that, God looks upon your life.
Zaka inaenda kwenye sinagogi,
Tithe goes to the synagogues.
na kwako wewe, kwa sababu sio Juda, sio huko kwenye Judaism, zaka yako inakwenda kanisani, haiendi kwa yatima na wajane.
Because you're not a Jew. You're not a Jew. Your tithe goes to church. Not to the orphan and widows.
Cha kwenda kwa wajane na yatima ni matoleo yako mengine.
It will go to them. Your other givings.
Vyote hivyo Rabi alikuwa anafundisha,
All this rabbi was teaching.
na akawa anasema
And he said,
hakikisha unajenga uchumi wako.
make sure you create your finance.
Akasema sisi tunaheshimu sana kuwapa watu vitu,
We honor giving people things,
hasa hasa kwenye chakula cha jioni ya Ijumaa,
especially dinner in the evening.
kinaitwa Shabati, chakula cha Shabati.
It's called Shabbat. The food is called Shabbat.
Sasa wewe pamoja na umaskini wako hujawahi kula chakula chako na watu wengine,
Together with your poverty, you've never eaten your food with other people.
hujawahi kumpa mtu hata kilo moja ya mchele, kwa sababu unahalalisha umaskini wako, na kwa sababu hiyo utaendelea kuwa maskini.
You want to give somebody 1 kg. You keep on being poor, you realize.
Yaani hata kanisani unaposema tu haya jamani wapendwa, mwenye 10,000, unaanza kuwaza watafika saa ngapi kwenye 1,000.
Beloved, you have 10,000.
Haya, endelea.
Keep on dwelling 1,000.
Unajiweka wewe ni wa 1,000.
You put yourself in the 1,000 level.
Hata kama ndio hiyo hiyo imebaki, sema mimi ni wa 10,000, unatoa.
If it's the one which is left, say, I am of 10,000, and you give.
Uone Mungu kama hata kuangalia.
You see if God won't look upon you.
Nyosha mikono yako, punga namna hii, sema nakataa kuwa maskini.
Just wave your hand. I reject to be poor.
Kuna siku
There is a day
kabla Machi hii haijaisha, itakuwa ni Jumapili ya fedha.
before March ends, it will be a Sunday of money.
Nitafundisha and I will pray kwa ajili ya pesa yako.
I will teach na nitaomba for your money.
Sipendi umaskini.
I don't like poverty.
Sipendi uwe maskini.
I don't like you being poor.
Sipendi kabisa.
I don't like it.
Sasa watu wengine huwa wanasema mchungaji anapenda pesa.
I like what they say. Pastor likes money.
Ndiyo, napenda pesa.
I like it.
Nani ambaye hapendi pesa hapa?
I love money. Who does not like money here?
Na unavyosema pesa huipendi, inasikia, haiji kwako.
How you say don't love? It hears. It does not come to your way.
Ndio maana unaendelea kuwa maskini.
That's why you remain to be poor.
Sijajua kama nimesema vizuri Kinyakyusa, eh? Usipende umaskini.
Don't love poverty.
Usiupende.
Don't love it.
Hakuna maskini aliye na rafiki.
There is no poor person with friends.
Hakuna maskini anayeheshimiwa.
No poor person is honored.
Taa umaskini.
Reject poverty.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ukiwa maskini,
And if you're poor,
kuna watu tukisema hivi wanaanza kulalamika.
you say they tend to mama.
Ukiwa maskini, uwezekano wa kuingia mbinguni ni mdogo.
If you're poor, entering in heaven will be a problem.
Ukisema hivyo unachukia, lakini ndio kweli.
That's the truth.
Kwa sababu hata kanisani wanaolalamika sana ni wakina nani?
Church, those who mama, which people?
Wasengenyaji kanisani ni wakina nani?
The slanderers, poor people.
Kinachowafanya wasengenye ni hizo hivyo hivyo.
What makes them
Yaani anaendesha gari alafu amenipita hajanipa lift.
this person not giving they don't have love.
Hawana upendo. Utakosa mbingu.
You will miss heaven.
Mchungaji kila siku masadaka, masadaka mengi.
Pastor many offering.
Ili kanisa letu na sadaka chache.
It has few offerings.
Nenda makanisa mengine utaelewa.
Go to other churches, you understand.
Sadaka 10.
10 baskets of offering.
Alafu nasema sadaka hapa tuna sadaka tu.
You see here, we have only 3 baskets of offering.
Lakini kinachokufanya uone sadaka ni nyingi ni umaskini.
Because you're poor.
Sasa anza kujitoa huko, na inawezekana.
Start exiting yourself from It is possible.
Halafu sikia, Umaskini sio kwa sababu ya ujane.
Now listen. Poverty, Not because of being widow, but Maybe because you have no husband.
Kuwa maskini sio kwa sababu huna mume. Kuwa maskini sio kwa sababu hujasoma.
Being poor, Maybe because you're not going to school.
Kuwa maskini sio kwa sababu hujaajiriwa, kwa sababu wako walioajiriwa ni maskini.
Maybe because you're not employed. They are ones employed, but they are still poor.
Umaskini unatokana na unachojua,
Poverty is your mindset
unatokana na unachoamini.
With what you believe in.
Pesa zinakuja kwa watu wanaoamini utajiri.
Money comes those who believe in wealth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na wanaoamini utajiri utawaona hata wakienda pale nje, Akinunua soda hanywi peke yake, Anasema Winnie, ulikuwa una you were bleeding, kutafsiri pale, Na yule mzee anaonekana mkorofi, Chukua soda hii hapa.
Even they go outside there. When they buy soda, does not drink alone. Wait, you're bleeding to translate. That money. Take this soda, Winnie, please.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usisumbuke nauli ya kurudi nyumbani 10,000 hiyo hapo.
Don't trouble. This money, Winnie.
Hao ndio wanaokuwa matajiri, Lakini wewe unafinyia ndani.
Those are the rich people. You hide it. You hide it.
Hata wakati wa kutoa sadaka mpaka uifinye finye hela yenyewe. Hela iko hivi, wewe unaifinya.
The money is just open like
Oh, unaona matajiri, Haijafinywa hii hela, Lakini mwingine utakuta mpaka wanaohesabu na wahurumia, mpaka wazinyoshe kwanza, sijui wachukue na pasi wanyoshe.
you see rich people. It's not folded.
Mzee Ruhele siku moja alinifundisha kwamba walikuwa wanaenda kutoa mahari mahali, Ilibidi noti zao wazipige pasi.
They were going to give a dowry somewhere. They had to iron their notes.
Sasa wewe unaleta kwa Mungu sadaka imefinywa finywa, wakati watu wanapeleka kwa baba mkwe noti zimepigwa pasi.
To the father They are even ironed.
Punga mkono basi.
Wave your hand.
Kwa nini ni nini kinakufanya mpaka ni nini? Kwa sababu unaogopa wasione,
You fear for them to see what you give.
Wasione unachotoa, kwa sababu una uwezo wa kutoa nyingi, ila hutaki.
Not to see what you can give a lot, But you don't want to.
Na aliyekwambia sadaka lazima ziwe noti moja, Huyo naye alikudanganya.
It's supposed to be only one. They also deceived you.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona watu wanaoelewa, yaani kuna watu wamenielewa, Ila wewe hujaelewa.
People have understood.
Bwana Yesu asifiwe sana.
It.
Amen. Nitoke huko, ujumbe wangu leo sio wa fedha.
That's not my message today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ila kuna siku nitakuja na ujumbe wa pesa.
I come with a message about money.
Nataka tusiwe na maskini hapa.
I want to have no poor person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sema amina. Na pesa haikatai kwa kuwa umezeeka.
Not just because you're old.
Na mke wangu kila mara nikisema nitakapozeeka anasema kwani sasa hivi hujazeeka? Mimi sijazeeka.
I am not yet old.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haiachi kuja eti kwa sababu umezeeka, Umeshafika umri wa kustaafu.
Just because you're old cannot come. You're not retired.
Hapana, pesa haijui kama umestaafu, Na pesa haijui kama wewe ni mwanamke, Pesa haijui kama wewe ni mtoto.
No. Does not know if you're retired. Or if you're a woman, does not know. Or if you're a child.
Nikasoma mahali nikashangaa, Bilionea ana umri wa miaka 18, sio kwa kurithi, Ametengeneza utajiri mpaka amekuwa bilionea, Sio shilingi, bilionea wa dola,
I read somewhere and I was amazed. Billionaire is 18 Not by heritage. He has made wealth until he became a billionaire. Not of In terms of dollars.
Miaka 18.
18 years of age.
Alafu wewe miaka 30 bado unaomba kwa watu.
You're still begging to people.
Lazima ujue kuna kitu hapo.
No, there is something in the mid.
Punga mkono,
Wave your hand with me.
Sema nakataa umaskini,
I reject poverty.
Nakataa kuwa chini,
I reject being down.
Nitakuwa kichwa siku zote za maisha yangu.
I'll be head All the days of my life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa amesema ukimtumikia Bwana Mungu wako
If you serve the Lord your God,
atatoa magonjwa kutoka kwako.
He will remove sickness from your midst.
Anayetoa magonjwa ni nani?
Who takes away sickness?
Yule malaika aliyetajwa kwenye mstari wa 23,
Is the angel in verse 23.
The angel of his presence.
Ni malaika wa uwepo wake.
Now stand.
Sasa simama tu.
Now stand.
Simama tu katika miguu yako.
Nilikusudia niishie saa 3, lakini naona kuna watu walikuwa wanatamani niseme zaidi, Lakini kwa dakika 10 hizi tunataka tuwaombee uponyaji,
I wanted to end, people wanted me to speak even more. We want to pray for you healing.
Tunataka tuwaombee uponyaji.
We Want to pray for you healing.
Now choir, you shall be singing, "He sends his word and healeth us."
Sasa wana mtakuwa mnaimba ule wimbo kwamba Na linatuponya.
Na sisi tuwe tumenyosha mikono yetu miwili juu.
Raising our hands to the air.
Nimesema ni malaika wa uwepo wake anakuja kuwa figo yako, anakuja kuwa moyo wako, Ana ukarabati, Anakarabati mwili wako.
The angel of his presence. He comes and becomes He becomes your heart. He repairs. Repairs your body.
BP inapanda, anakuja kuirekebisha.
BP goes Comes to repair.
Umekuwa huna uzazi, Anakuja kurekebisha tumbo lako, Anakuja kuponya mpaka mahusiano.
You have no children. Repairs your womb. Repair until your relationship.
Yeye ni Mungu atuponyaye, yeye ni Mungu atuponyaye, yeye ni Mungu atuponyaye, yeye ni Mungu atuponyaye.
He's the Lord that heals. The Lord that heals. The Lord that heals. The Lord who heals.
Naomba ufungue moyo wako, naomba ufungue moyo wako.
Just open up your
Ni wakati wa uponyaji sasa.
Time of healing now.
Nyosha mikono yako miwili juu, Tafakari Mungu alivyo kwenye maisha yako.
Just raise your two hands. See how God is in your life.
Anakuja kukuponya.
He's coming to heal you.
Wamesema damu imechafuka, anakuja kukupa damu nyingine.
The blood is dead. He's giving you a new blood.
Wamesema kongosho haifanyi kazi, anakuja kukupa kongosho nyingine.
Your pancreas ain't working. He's coming to give a new pancreas.
Nilikuwa nasoma andiko leo linasema wakaletwa kwake waliokuwa walemavu.
I was reading a scripture today. It says, they brought unto him who were lame.
Nikasema hata kongosho inaweza ikawa na ulemavu, hata moyo unaweza ukawa na ulemavu.
He said, and in pancreas can have The heart can have disability.
Kwa hiyo Mungu ukaondoe ulemavu leo.
Now God, take away this disability today.
Mpaka nikataka kulala, usingizi haujapita.
I want to sleep.
Nilikuwa ninawaza vile Mungu anaweza kuponya mwili wako kwa namna yoyote.
Is able to heal your body in any way.
Unaweza ukaamini mchana wa leo, asubuhi ya leo, Yehova Rofeka aponye mifupa yako.
You can believe this this wonderful morning. Jehovah Ropheka to heal your bones.
Yehova Rofeka akupe tumbo lisilo na vidonda.
Jehovah Ropheka to give you a Jehovah Ropheka to give you
Yehova Rofeka akupe mapafu yasiyokuwa na pumu.
without any Jehovah Ropheka
Yehova Rofeka akupe moyo mzima.
give you a new heart.
Yehova Rofeka akupe figo nzima, hazina mawe, ambazo hazina shida.
Jehovah Ropheka give you new kidney without stone, without any problem.
Yeye anakuponya asubuhi ya leo.
He is healing you this morning.
Ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana mponyaji.
Accompaniment to below.
Wewe ni Bwana
Mziki we chini, we chini.
utuponyaye. Wewe ni Bwana mponyaji. Ulituma neno lako tupone. Wewe
Sio kwamba muondoke. Kama umekuja hapa unajua unayo changamoto ya kiafya,
Challenge in your health.
singependa sana kutaja, maana watu wengine huwa wanapenda maisha yao ya kiafya yaendelee kuwa siri, kama ambavyo hata madaktari wanaendelea kufanya shida zetu ziwe siri.
I don't want to mention. Want a healthy life to remain private. How doctors are going to be private.
Naomba uje huku mbele kwa changamoto yoyote.
Just come forward. If you have any challenge, Jehovah Ropheka,
Yehova Rofeka anataka akusaidie, anataka akuponye.
He wants to heal you. He wants to heal you.
Wewe njoo tu madhabahuni hapa, wewe njoo tu, wewe njoo.
Just come to the altar. Just come to the altar. Come to the altar.
Rasokatirabokasinda rando narimagazande yegonda noramakudere begama ilabo kendo narimakusinda ramanto narimakusata. Hata kama ni moyo, njoo mahali hapa, Mungu ataponya.
Even if it's your heart, just come forward. God is gonna heal you.
Hata kama ni BP ya kupanda au BP ya kushuka, wewe njoo, Bwana atakuponya.
If it's your BP, low blood, just come The Lord is gonna heal you.
Hata kama umekuwa na shida ya kukojoa kitandani, we njoo, Bwana atakuponya.
You have a problem in the bed, just come. The Lord is gonna heal
Hata kama una shida ya kutopata watoto, wewe njoo, Bwana atakuponya.
Just come forward.
Hata kama unashindwa kulala, kuna hali unashindwa kupumua vizuri, kuna shida, pengine ni ugonjwa wa moyo, Bwana anakuponya leo, nguvu yake ya kuponya.
You can't breathe well.
Labda ni mwili mzima una shida, Bwana anakuponya leo.
That problem to heal you.
Wale wanaokuja, kuna nafasi huku kulia kwangu, wewe unaweza ukaja huku.
You can extend to the left. Right.
Mungu anakuponya leo, hata kama ni ukimwi.
The Lord is healing. Maybe it's HIV.
Usijali umeombewa mara ngapi, unajua upanga wa Bwana unafanya kazi kwa namna yake.
If you have many times I told way.
Ndiyo, kuna upanga wa Bwana na kuna upanga wa Gideon.
And the sword of Gideon.
Kwa hiyo wewe sikiliza, apply moyo wako kuamini, weka moyo wako kupokea.
Put your heart to receive.
Mungu atuponyaye, Mungu atukarabatie.
Lord heals.
Anakuja leo kukupa figo mpya, kukupa kongosho mpya, kukupa moyo mwingine, kukupa macho mengine, kukupa tumbo la uzazi jingine. Kuna mama mmoja.